Matumaini yangu ni buheri wa afya. Ujambo na karibu sana kwenye HOTBIZ Media. Mimi ni Shabani Bushiri, tuko na Uchebe wa Simba Sport Club, lakini kwa leo tunaungana na mimi kuhusiana na habari ya Taifa Stars. Mechi ya Nigeria na mechi ya Uganda, kuna tofauti gani na performance ya Taifa Stars?
Kwanza nishukuru Mungu kwa amka salama na siku nyingi tujaonana ndugu yangu. Mambo mengi mjini lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Timu ya taifa ni kile kile tu. Cha 2019, cha 2023 na hii cha 2025 ni kile kile. Hama kipya.
Kwa nini useme hivyo?
Kufuzu, tunafuzu kwenye mashindano.
Mashindano gani ambayo unasema mtafuzu?
Ya AFCON.
Na Tunisia mbele uje.
Tumefuzu kuingia kwenye hizi finali. Tumefuzu 2019, tumefuzu 2023, pia tumefuzu 2025. Lakini timu haionyeshi maendeleo yote. Kwa nini? Timu imedumaa.
Kwa nini useme imedumaa? Na kuna baadhi ya watu wanasema timu iko vizuri ila kuna makosa madogo madogo ndio yanajitokeza kwenye timu.
Timu imedumaa kwa sababu TFF wanashindwa kuiambia serikali kwamba wao ndio wenye mamlaka. Wao ndio wenye watoto mashuleni. Si ndio? Wao ndio wenye fedha. Wao ndio wana kila kitu serikali. Kama tumeshinda plani A, plani B, tumie plani B. Nchi za wenzetu wamefanikiwa plani B. Waangalie wale Mauritania, waangalie wale Komoro, waangalie wale Seychelles, wamefanikiwa baada kuona nchi yao imedumaa kwa upande wa michezo, imeamua kwenda kutafuta watu nje kwa ajili ya kuja kupush kwenye eneo la michezo. Sio dhambi. Kaangalie Ufaransa, kaangalie Uingereza, kaangalie Ubelgiji. Italia sasa hivi wanaamini watu weusi kutoka Afrika. Ujerumani pia sasa hivi waamini watu weusi kutoka Afrika. Sisi kwa nini tunashindwa na sisi kutumia plani B ambayo wenzetu ambao wanatumia?
Kwa Uchebe, kwa kauli yako unashauri kitu gani kwa uongozi ili uweze kufanya vizuri Taifa Stars?
Tumeshindwa sisi wenyewe kuzalisha wachezaji. Si ndio? Tumeshindwa kuzalisha wachezaji. Hatuna academy, si ndio? Hatuna mifumo iliyokuwa sahihi ya mpira, ila tu wengi tu wana talent. Lakini basic ya mpira hamna nchi yetu. Twende Ghana, twende Nigeria, twende Congo, tukawatafuta wakina Mpanzu, wakina Soa, wakina Ahoua, wakina Pacome, kule wako wengi vijana.
Uchebe, nikurudishe nyuma, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanataka uraia wa Tanzania ni Bernard Morrison na ni mchezaji mzuri. Unadhani angelikuja kwenye timu ya taifa angesaidia kitu?
Sasa kwa umri wake nafikiri ilikuwa sio sahihi. Yule alikusaidia miaka mingapi? Twende kwa vijana miaka 9, 10, wako Nigeria, wapo Kongo, wako Nigeria, Senegal wapo. Kina Ahoua hawa kule wako wengi. Kama Faransa wamemchukua Mbappe kutoka Kameruni, sisi kwa nini tushindwe kumchukua Ahoua kutoka Nigeria? Lazima TFF ipushi. Sisi tumeshindwa. Hiyo moja. Mbili, ona sasa hata marefari tumeshindwa.
Vipi useme hivyo?
Marefari hata yule Kibendera tumeshindwa. All Boys tumeshindwa.
Kwa maanisha sijaelewa, wakacheze marefari wanatoka huko au waonge?
Sio kuonga. Mpira ni ajira sasa hivi. Ila sisi kwetu sisi bado mpira ni ridhaa. Mpira ni ajira. Ukienda pale kile kituo cha Asaki Mombasa pale, vijana wa miaka 7 8 unawakuta. Waambieni basi sisi tunataka hawa tuwachukue kwa ajili ya nchi yetu. Wakubali mpira biashara sasa hivi. Kwa nini tunashindwa? Kwa nchi yetu hii na wachezaji wetu hawa tuandae AFCON hata 20 hatufiki. Labda wale wa magharibi wale wasiwepo. Wale wa Arabu wote wale wasiwepo. Tubaki sisi huku kanda yetu. Labda ndio tufike hatua ya robo na nusu. Vinginevyo yupo Nigeria, yupo Senegali, yupo Kameruni, yuko Egypt, yuko Morocco, yuko Algeria, hatufiki popote. Tuiombe serikali na TFF kupitia mawaziri wake watatu, si ndio? Wapeleke mswada bungeni. Sio dhambi kwenye mpira, sio kwenye masuala ya kiuongozi. Kwenye mpira huko sio dhambi, wenzetu wamefanikiwa. Mbona Simba na Yanga wamefanikiwa? Kwa wamefanikiwa sababu Yanga na Pacome, Simba ilikuwa na Chama, Miquissone, mbona wamefanikiwa? Kwa nini huku sisi ishindwe? Kumtegemea Kibu, kumtegemea sijui huyu nani Msuva, Samatta, sijui taferi kila siku. Sisi wewe wa mpaji, lakini basic ya mpira hatuna.
Ile anacheza huyu Bacca, ile ni jihadi.
Yeah.
Sio mpira ule. Kwa jihadi haya. Umemkaba Osimhen hajafunga. Jana kafanyaje Osimhen? Hapo ni ngapi?
Amefunga, ameshinda goli 3.
3. Nani kaenda? Wewe na yeye.
Una kitu gani cha kumueleza Mohamed Bacca? Maana umemzungumzia Bacca afu kazungumzia Osimhen na Mkapa.
Ndio mpira wake ule, jihadi, sio mpira ule.
Kwa hiyo Bacca sio acheze mpira.
Na light Bacca angekuwa beki wa maana. Leo hii asingekuwa hapa. Bacca angekuwa beki wa maana nchi asingekuwa hapa. Beki ya mpira hana.
Pengine kwa sababu ya mapromota ndo hawafanyi vizuri, lakini baadhi ya watu wengi wanasema wachezaji wote wangecheza kama anavyocheza Bacca, Taifa Stars ingecheza vizuri.
Mimi sijakataa. Na Bacca angekuwa kweli mtu wa mpira, asingebaki hapa. Leo angekuwa Algeria au angekuwa Misri kwa timu kubwa. Kama leo Shemaoni yuko Algeria, ameitwa timu taifa ya Kameruni. Kama huyu beki wa Simba aliondoka nani ule Inonga alikuwa FAR Rabat. Kwa nini yeye yuko hapa hapa? Kama kaondoka nani huyu shemeji yetu? Kaondoka. Kwa nini anabaki hapa hapa? Sasa kusoma huyu kweli mtu wa mpira au jihadi? Kwa hiyo talent baki, pia basic za mpira pia ni baki. Sisi hatuna basic ya mpira nchi yetu. Ila watu wengi wana vipaji. Lakini basic ya mpira sisi hatuna. Ndio maana watu wanakuja kufanya scout hapa, mbona hapa hamna watu hapa?
Lakini umesikia tetesi kama Fulham wanamhitaji Bacca na baadhi ya mawakala wamesema wamevutiwa na kiwango cha Bacca. Uchebe.
Fulham ipi, ya Mbagala ya Uingereza?
Inasemekana ya Uingereza.
Ndoto hiyo bwana we. Ndoto hiyo. Yule aende Uingereza hiyo? Ndoto hiyo.
Kwa nini ndoto?
Hakuna mchezaji. Nchi hamna mchezaji. Hakuna mchezaji. Si ndio? Talamika Bacca, talamika Mwamnyeto, talamika sijui nani, wote ndio wale wale.
Hebu tuzungumze goli la Taifa Stars. Makosa umeona yako sehemu gani pale?
Basic za mpira hakuna. Jinsi ya kukaba, mwalimu anamwambia kabeni hivi, wewe anakaba hivi. Huwezi kushinda mechi. Tunaomba kila siku tuwaambie ukweli TFF na serikali. Mawaziri hao ambao wanakuja kwenye wizara, nini wanakuja na sera ipi kwenye mpira? Wasije tu na maagizo, waje na mifumo ya mpira. Sana tumeshindwa. Si ndio? Tamaduni tumeshindwa. Pesa mpira pia tushindwe. Nini tutafanya? Tunaandaa AFCON mwakani. Si ndio? Kwa mfumo huu tutaishia hapa hapa. Wenyeji hatuingia hatua inayofuata. Hatuingii nakwambia. Sio hii tu, hata tuandae AFCON 20. Hatuendi popote.
Kwa nini unakata tamaa mapema na baadhi ya watu wanasema kwamba Taifa Stars ni makosa madogo tu yakirekebishwa itafanya vizuri na AFCON ijayo ambayo tunaiandaa wenyewe itakuwa ni AFCON ya kuvutia sana kwa Taifa Stars?
Msifu Kawaangalie Morocco, ndio mfano wa kuigwa, si ndio? Wale wana timu zaidi ya timu 6 pale kwenye taifa lao. Walijua mpira biashara. Kawaangalie wale Komoro, wakaona sisi hapo uwezo sisi hatuna. Wameenda wapi? Wameenda kuchukua wachezaji nje. Si ndio? Ukikaa peke yako kama jiwe huwezi kufanikiwa. Lazima utoke ujifunze kwa watu waliofanikiwa. TFF lazima ikubali badilisha mfumo wa mpira wa nchi hii, iende ikaungane na mataifa ambayo walifanikiwa. Vinginevyo sitakuwa sisi waandaaji, wasindikizaji. Hii rai naitoa. Kama mnatoa milioni 100 kwa ajili ya hamasa na ahadi na vikao, kwa nini msitoe hiyo pesa kwa ajili ya maandalizi ya timu? Kama mmeshindwa kuzalisha, nunueni wachezaji. Sio dhambi kununua. Kununua sio dhambi. Kama Mbappe kanunuliwa kutoka Kameruni, kanunuliwa Mbappe. Kwa nini sisi tunashindwa kununua Nigeria, kununua Senegali? Hizo naogopa. Mpira huu sio dhambi. Kwa hiyo kweli ni kilio. Kilio na msiba mkubwa kwenye nchi yetu, kwenye nyanja ya mpira.
Kitu gani unashauri kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Tunisia? Na ndio mechi ambayo inaamua matokeo kwa Taifa Stars.
Sio kuamua. Mechi hii sisi ndio maamuzi ya kurudi. Tuloge tujuavyo, tuombe tuombavyo, hatuwezi tukamfunga Tunisia sababu yeye pia amefungwa juzi. Hamna miujiza kwenye mpira bila kujipanga kaka. Japo ndio mpira unadunda, lakini mimi siamini kama sisi pale tutamfunga. Sisi na Uganda ina lillahi.
Nyinyi na Uganda ni inna lillahi.
Ina lillahi. Tumerudi tujipange.
So neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars, Uchebe.
Wanaoamini timu yao nzuri waendelee kuamini. Mimi ndio kwa mtu wa mwisho kuamini kama Taifa Stars sisi tuna haki ya kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Tunabania timu zingine kwenda. Sisi bado nchi yetu, sisi bado mfumo wa nchi yetu, sisi bado kwenye mpira. Tukubali hilo.
Sisi kwenye mpira miguu bado tukubali, tuna kazi kubwa ya kufika mafanikio ambayo wenzetu tumefika. Hapa nchi ya Afrika. Komoro, Sudani wa Sudani kila siku ni vita. Lakini juzi waona juzi wamemfunga mtu. Kwa timu bora. Kwa nini? Si ndio? Kaka, mpira biashara sio rizao ujue. Eti wizara inaitwa wizara ya habari, wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Toka lini ndio kwa hiyo wizara hiyo? Badilike.
Shukrani sana.
Asante sana.